Kuna wakati kama wanadamu tunaweza tukafikiri uko mbali nasi na ni kama umetusahau hivi au umetuacha, lakini historia yako inakubeba kwamba wewe ni Mungu mwaminifu sana. Hujawahi kumtelekeza mwanadamu na hujawahi kumwacha mwanadamu. Wanadamu huingia uweponi mwako na kutoka, lakini Mungu wewe uko mara zote. Wanadamu hukukimbilia unapokuwa na matatizo, na wewe Mungu ulivyo mzuri huwa unawatendea kulingana na jinsi ambavyo wamekufuata na kuamini, na baada ya hapo huondoka, ila Mungu wewe bado uko pale pale. Pendo lako limetufanya sisi tuendelee kubaki. Wapo watu wanaosema we left church but not God, wakimaanisha waliacha makanisa lakini hawajakuacha wewe. Hii yote inatokana na mambo mbalimbali ambayo yametokea, lakini pendo lako bado limetufuata hata kule nje ambako tulikimbilia, hata pale ambapo tuliona hatuna tena sifa ya kuendelea kubaki kwenye makanisa kulingana na madhambi yetu kuwa mengi, maovu kuwa mengi, tukaamua kukimbia kwenye majengo na kwenda kwenye maeneo mengine, tukayapa vipaumbele mambo ambayo tuliamini hayo yanaweza kuwa furaha kwetu. Pamoja na hayo, pendo lako lilitufuata kule kule. Nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja anasema alikutumikia wewe kwa miaka kadhaa, lakini siku moja mama yake alipokuwa akiumwa alikuja kwako akakulilia kwamba Mungu mponye mama yake, na kwa kuwa ametumika kama mtumishi wako aposto, amehubiria watu wengi na kuwaponya wengi, aliamini nguvu yako ndani yake ingetosha kumsaidia mama yake. Lakini pale ambapo mama yake alishindwa kupokea uponyaji na akafa, aliamua kuweka microphone chini na kukimbia kuendelea na maisha mengine. Anasema siku moja akiwa baa analewa, ghafla ukuta ulianza kuzungumza naye na kumwambia hili sio eneo la wewe kuwepo. Kwa hiyo hiyo tu yenyewe ilimfanya aone kumbe hata baa ambako niliona huku Mungu hayuko na kimbilia huku, bado pendo lako limfuata kule kule. Hii inaonyesha kabisa kwamba Mungu, kumbe wewe hauchoshwagi na maovu yetu, kumbe Mungu wewe hauchoshwagi na madhambi yetu, kumbe Mungu hauchoshwagi na namna yote ambayo sisi watoto wako tunaweza kukosea. Kumbe mara zote pamoja na uchafu wote ambao tumeubeba, umekuwa ukisisitiza turudi kwako mara zote. Hii inaonyesha pendo la pekee sana, na hii ni pendo la ajabu sana. Mimi Baba, kuna wakati hata mimi mwenyewe nikiyapima maisha yangu, nikipima historia yangu, nikipima nilivyo, najiona sistahili hata kuishika mic kwa ajili ya kuhubiria watu wako injili hii ambayo Mungu amenipa. Lakini kuna kitu kinanipa kujua kwamba sina sababu ya kuweza kuweka mic chini. Pale ninapoiona kazi ya msalaba, najiona kabisa mimi ndiye haswa nilimfanya Kristo aje duniani kwa ajili ya kuniokoa mimi. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu ya kusonga mbele. Sijihesabii haki. Sikufaa mwanzo, sifai sasa na sitafaa tena, kama tu neema yako haitanibeba. Narudia kwamba sikufaa mwanzo ukanibeba, sitafaa, sifai hata sasa unanibeba, na sitafaa kesho, lakini kwa neema yako pekee inatufanya sisi kuendelea kufaa. Leo tena umetupa neema ya kuweza kukusanyika hapa kwa idadi yetu hii tulionayo. Wapo wenzetu ambao hawako hapa, mahali popote waliko tunaomba neema ikaende kuwabeba huko, lakini sisi ambao umetupa neema kuwepo hapa tunakushukuru kwa sababu sauti yako iko pamoja na sisi na utaenda kuongea na sisi. Tunaamini jambo moja tu, wewe Mungu uko na sisi hapa. Hata kama kuna watu wengine hawakuoni wala hawakuhisi, lakini kwa sababu sisi tunakuhisi inatosha kabisa, na wao wataamini pamoja na sisi kwamba Mungu uko hapa na utatuhudumia, na kila mmoja ambaye yuko hapa anaenda kuguswa na neema yako na upendo wako. Na kushukuru Bwana Yesu kwa sababu najua utatuhudumia wote kwa pamoja, na kila mmoja ataondoka baada ya ibada hii akiwa na furaha ya kiungu. Kuna ile furaha ya vitu na kuna ile furaha ya kiungu. Ataondoka na ile furaha ya kiungu kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Baba, na kukaribisha uwepo wako hapa, najua uko pamoja na sisi, utatuhudumia, utamgusa kila mmoja, na hata wale ambao walikata tamaa na kujiona pengine hawafai, neema yako ipo kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kualika hapa Bwana, nikijua utatusaidia. Kama kuna namna yoyote ambayo maisha yetu hayasomi usafi kwako, maovu yamekuwa ni mengi kiasi cha kuweza kuiondoa neema yako kwetu, tunaomba utusamehe. Binafsi naomba rehema na toba, kanisa pia linaomba rehema na toba. Bwana utusamehe na kutakasa, utakatupe kufaa tena kwa ajili ya kukusubiri wewe. Leo tunatamani kusikia tena wewe unasema nini, ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho ya mwaka 2022, 25. Tunajua kuna kitu special ambacho Mungu unatamani kusema na sisi, nami kama chombo chako niko tayari hapa kukusikia, nikiamini Bwana hautanyamaza, utatuhudumia, na kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuwepo hapa ataondoka na furaha kwamba Mungu amesema na mimi hii Jumapili ya mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kama kuna jambo lolote ambalo watu wako wanapitia na linaweza katoa tension yao madhabahuni na kufanya wasisikie sauti yako, kuanzia sasa natamka neema ikawafunike, wasione taabu zao, wasione chochote ambacho kinawazingira, waione neema yako katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Sema amen.